Mwenyewe. Njoo. Njoo. Sasa njoo hapa. Umeshinda.
Salama, si wewe hapa.
Safi. Mbona hivyo unanuna au ndo una mambo ya asubuhi?
Hapana. Ni uchovu tu wa kazi, unajua. Ndio kuna majukumu mengi sana, yanifanya busy kwa mpaka saizi. Kidogo nakuwa iko hivyo.
Alright.
Asante.
Vipi, uko sawa?
It's too life.
Mbona kama hauko sawa hivi?
Kichwa tu kiko sawa lakini I'm okay. Sorry wife, naomba niende uani kidogo. Kuna kama tumbo linanisumbua.
Sawa, jiandae uje ule chakula. Nakupenda.
Basi leo tumeamkia nyumbani kwa Mudi. Huyu dada alikuwa amekuja hapa, amemfuata mke wake Mudi na kuweza kumwambia, nimemfuata dalali maana ameniambia kuna kiwanja hapa kinauzwa. Kwa hiyo niliongea naye mchana na akaja amenionyesha hapa ndo nyumbani kwake. Lakini mke wa Mudi, bibie Cindy, akamwambia, mbona hapa hakuna dalali na huu mtaa wote hakuna dalali? Hapa tunaishi mimi na mme wangu. Dada akamwambia, ni kweli, lakini aliniambia anakaa hapa. Basi mara ghafla wakasikia sauti ya Mudi na kisha Mudi akaingia ndani. Alipoingia ndani tu akaanza kuleta mbwembwe zake, akamwambia, oh bibie umekuja. Huyu dada akamwambia, nimekuja ndio, na nataka tufanye ile kazi. Kwa hiyo nipe mipango. Mudi akamwambia, sawa. Mimi ndo mtoto wa pekee na mimi ndiye mmiliki wa kiwanja na hati zote ninazo. Lakini Mudi akawa anamfungia macho mke wake ili asiweze kusema chochote. Basi baada ya Mudi kujinadi, mke wake akamwambia, huyu sio dalali, huyu hapa ni mme wangu, kwa hiyo sio dalali na hana udalali wowote. Dada akawaka na kumwambia, mshenzi mkubwa wewe, nitakuumiza, umenitembeza mchana kila sehemu nahangaika kutafuta hela kwa ajili ya kuja kulipia kiwanja, kumbe unataka kunitapeli. Akamwambia mke wa Mudi kwamba muangalie mme wako asije akajichanganya, kuna watu watampiga mpaka afe, muangalie sana. Akampiga teke kisha akaondoka. Basi Mudi akaanza kulalamika na kumwambia mke wake, umeona unaniharibia, deni lako nitalipaje? Umeona sasa, mimi hapa nilikuwa nataka nilipe deni lako. Basi mke wake akamwambia, haya, nipe hela ulizorudi nazo na deni hujalilipa. Mudi akaingiza mfukoni na kutoa shilingi 300. Kisha anamwambia mke wake, naomba unitiki, napunguza deni. Mke wake akamwambia, wewe mshenzi nini? 300 hii kesho tutanunulia vitunguu. Jichanganye tu. Hii atuiweke kwenye mahesabu. Deni la 350,000 unalipa 300. Mudi wewe mpumbavu we. Basi Mudi akamwambia, ehe, wewe ni tiki, mimi sijali chochote. Mke wake akamwambia, hii atuiweke kwenye mahesabu. Basi tunaomba usiache kusubscribe, tunaomba sana support yako. Basi tukija huku sasa tunakuta leo nyumbani kwa Manyanya kumewaka moto. Vai alikuwa ametoka chumbani akiwa na hasira huku anapiga kelele, niache nimekwambia, usinishike. Manyanya akamwambia, unaondokaje mke wangu na wakati bado hatujamalizana? Vai akaendelea kupiga kelele, nimekwambia niache. Akageuka kisha kumwambia Manyanya, nakwambiaje, nimechoka mahubiri yako. Kila siku wewe kunihubiria, sauti kila siku haziishi masikioni, ukali ukali, matatizo matatizo. Ni bora ukanipiga kuliko kuniletea mambo haya. Lakini Manyanya akamwambia, yote ninayoongea ni kwa ajili ya kujenga ndoa yetu, wala sio kwa ajili ya kuharibu. Kumbuka mimi ni dereva wako, unapofanya kitu ambacho hakieleweki lazima nikwambie. Vai akamwambia, ni kweli dereva, lakini kuna madereva wapo wapumbavu na hawana akili. Kwa hiyo ni bora nikatafuta dereva na wewe unaendeshwa. Ukiona dereva mpumbavu anayekuendesha, ni bora ukashika mwenyewe usukani kisha au ukatafuta mtu mwingine aweze kuliongoza hilo gari. Manyanya akamwambia, hivi hayo maneno unayoyatoa umekusudia au umeongea tu? Vai akamwambia, nimekusudia. Manyanya akanyoosha mikono na kumwambia, basi mama, inatosha.
Nimenyoosha mikono, fanya unachokijua. Mimi nimenyoosha mikono, na pia naomba unisamehe sana kwa kitu ambacho nimeweza kukiongea. Sitarudia tena. Manyanya akampita mke wake kisha akaondoka zake na kumwacha Violet akiwa pale mwenyewe. Tayari mambo yameshaanza kuharibika. Mwanamke hataki kuongozwa, mwanamke anataka kujiongoza. Basi Manyanya akaja moja kwa moja kwa Mati. Alipofika huku alikuwa ni mtu mwenye hasira na ghadhabu kali. Mati akawa anamuongelesha, kaka Manyanya, shida ni nini? Mbona unaonekana uko sawa? Hebu niambie, tatizo ni kitu gani? Manyanya hakujibu chochote. Machozi yakawa yanamtoka na kumlenga. Jasho kali linamtiririka. Kila akivua tai yake ilikuwa haitoki. Manyanya tai imemkaba kama mambo yalivyomkaba. Basi Mati akawa anaendelea kumuuliza na kumwambia, kaka, shida ni nini? Manyanya akamwambia, naomba Mati uje univue kifungo na unifungue tai. Basi Mati akanyanyuka na kuweza kumsogelea Manyanya. Alipoenda kumfungua kifungo, akafungua tai na kufungua kifungo cha kwanza na cha pili. Manyanya akamkumbatia Mati na kisha akamwambia, Mati, najisikia furaha sana na ninapokuwa na wewe, wewe ndo unakuwa furaha yangu. Nimejikuta navutiwa kimapenzi, naomba unipokee mama. Lakini Mati akatetemeka kwa uoga na kumwambia, kaka Manyanya, unafanya nini? Mbona sielewi? Manyanya akamwambia, naomba unipokee. Mati akamwambia, sawa, lakini sio hapa, twende chumbani. Oho, Manyanya tayari ameshang'oa. Basi Mati aliposema tu twende chumbani, Manyanya akaona yes, hii ndo mambo sasa. Akasimama na kumbeba Mati kama kitoto vile. Akambeba wakakumbatiana. Basi kwa sababu alisema chumbani, Manyanya hakutaka kukawia, akambeba Mati mkuku mkuku. Ah, I say, ili penzi lenye hasira ni penzi tamu sana. Sasa sijui mwisho wake utakuwa wapi. Manyanya kaishaanza kumsaliti mke wake. Matunda yatakuwaje? Basi wakabebana moja kwa moja mpaka chumbani. Walipoingia chumbani hatujui nini ambacho wameenda kufanya. Sisi ni watazamaji tu. Nikukumbushe usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na utuambie nini tuongeze, nini tupunguze. Basi tukija huku sasa upande wa dada yake na Vai, alikuwa yupo zake leo anakula unywaji na rafiki yake, na alikuwa amepanga katika hii roji hapa. Anamwambia rafiki yake, rafiki yangu, nimekuita hapa ili uweze kunipa company, kwa maana najiona nimeboreka. Kwa shemeji yangu nimeharibu na nimeenda kwa Jordan nimeharibu pia. Maana Jordan nimefika pale nimemkuta ana bonge ya mshangazi, yani bonge la mama, na kitu kibaya zaidi, kitu alichoweza kuniambia ndo kimeweza kunichanganya na kunivuruga akili zangu zote. Sikutegemea kama ataweza kuongea hivyo. Michepuko ni shida sana. Basi Jordan alikuwa ameniambia eti nimuache ale maisha, mimi anijui, wakati mimi ni mchepuko wake. Rafiki yake akamwambia, si ungekuja nyumbani, pale nyumba yangu ina chumba kikubwa sana cha wageni. Akamwambia, we shoga, na yule mume wako alivyo kicheche asingeniacha. Rafiki yake akamwambia, ni kweli asingekuacha, kwa hiyo mimi nataka urafiki wetu uendelee kudumu. Rafiki yake akamwambia, michepuko shida, mme shida, anakupiga matukio na michepuko inakupiga matukio. Hapa kitu cha kufanya, tuendelee kula vyombo, tuendelee kula vitu, wewe tuagize tu bia na tuendelee kusherehekea. Basi wakagonga cheers na mambo yakawa yanaendelea. Basi baada ya wale kunaniu, tunakuja huku sasa tunamkuta bibie Vai amekaa sebuleni anamsubiri mume wake. Basi Manyanya akataka kumpita tu na kuingia moja kwa moja chumbani. Lakini sasa Vai akamuita, we Manyanya. Manyanya akaitika, naam. Lakini Manyanya alikuwa anaonekana ni mtu mwenye wasiwasi na kutetemeka. Confidence imeisha, hana kitu cha kujitetea. Basi akaenda akaambiwa akae karibu na mke wake. Alipokaa karibu na mke wake, mke wake akataka amfungue tai. Manyanya mke wake alipomsogelea tu, Manyanya aliruka kisha akachanganyikiwa, akamwambia, oh, samahani, umenistua sana waifu. Mke wake akamwambia, Manyanya, uko sawa kweli? Manyanya akamwambia, nipo sawa, lakini na shida kidogo, tumbo langu haliko sawa, tumbo linaniuma, limevurugika sana, na hapa ninavyoongea na wewe Sipo sawa kabisa mke wangu. Mke wake akamwambia, oh, pole pole na majukumu pia. Kwa hiyo nashindwa kuelewa, hebu niambie basi shida ni nini? Manyanya akamwambia, hapana, unajua nimechoka, ni uchovu wa kazi, alafu tumbo linanivuruga pia. Kwa hiyo wife, kama hutojali, naomba uniruhusu niweze kwenda washroom kidogo, niweze kuingia chooni ili nikajiweke sawa. Manyanya anajishtukia kwa usaliti aliofanya. Kama hujazoea kusaliti, basi hiki ndicho kinachoweza kukutafuna na kukuumiza kwenye moyo. Je, swali ninalojiuliza, hata nyinyi pia mtajiuliza, je, penzi la Manyanya na Matilda litaendelea au litakuwa limevunjikia hapo? Na je, kama akiendelea nini kitatokea kwa mke wake? Da, I say, tukutane katika episodi inayofuata ili kujua nini ambacho kinaendelea. Nikukumbushe tu, kama hujasubscribe, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na utuambie nini tuongeze, nini tupunguze. Tukutane episodi inayofuata. Asante, tunaomba sana support yako.